Wazungu wanakuambia welcome, Waswahili wanakuambia mambo vipi, Wazanzibari wanakuambia cheichei, lakini Wachina wanakuambia ni hao. Lakini wana Simba leo Oktoba mosi ndani ya dimba la Azam Complex wanasema unyama ni mwingi mpaka makundi. Ni mechi ya marudiano ya klabu bingwa barani Afrika, ni CAF Champions League dhidi ya Power Dynamos. Mbele yako ni mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wakizidi bado kumiminika ndani ya dimba la Azam Complex. Ni bana wazee, kwema?
Kwema, mambo vipi mwanangu?
Shwari.
Shwari.
Bana wanakuita nani?
Ah, Jackson.
Jackson.
Yeah.
Bana, mmetoka wapi bana?
Tunatoka Ubungo Riverside.
Bongo Riverside.
Yeah.
Bana, leo mechi ya marudiano ndani ya dimba la Azam Complex. Mechi iliyopita mlianzia ugenini, leo mechi hii unaitazama katika matokeo ya kinamna vipi?
Bahati nzuri sisi kuingia hatua ya makundi kwetu ni kawaida. Ishakuwa kama sala.
Wenzenu jana wanasema nyewe mmekuwa mkicheza sana robo robo.
Mara ya mwisho wao kuingia, mimi nilikuwa nadhani kama hata la kwanza nilikuwa sijaanza. Nadhani kwa miaka minne mitano ndio mara ya mwisho kuingia makundi. Sisi miezi minne tu iliyopita tumetoka kuingia makundi. Sasa usitufananishe na wale watoto wadogo bado. Hizi hatua ndo kwanza wageni. Kwa hiyo sisi na wao tofauti yani.
Wao vina muda.
Hatuna muda nao yani. Watoto wadogo wale. Watoto wadogo sana. Yeah.
Bana, mchezo wa leo Simba ambayo imekuwa ikishiriki sana michuano hii, imekuwa imesema kuingia kwenu ni kawaida. Simba ya miaka iliyopita na ya mwaka huu ama msimu huu unaiona wapi katika nafasi za kimataifa?
Tuwe tuna furaha, tuwe hatuna furaha, performance yetu sisi na lengo letu ni moja tu. Nusu finali ndio hatua ndogo. Kwa hiyo hapa ni njia. Kwa hiyo kwa performance tulionayo, kwa timu inavyocheza, sisi ni result oriented. Tumelenga kupata matokeo, hatulengi kumfurahisha mtu. Hata kama hatufurahi, lengo ni moja, tufike kuanzia nusu finali. Yaani tukitokea nusu finali kwetu afadhali. Lakini hizi hatua nyingine ni njia tu ambayo Simba imeshazoea miaka mitano sasa hivi. Sasa hivi nusu finali ndio goli dogo ambalo tumejiwekea, ndio lengo dogo kabisa ambalo tumejiwekea. Yaani break yetu sisi nusu finali kwenda mbele. Sasa kubeba kombe au kufika hadi Super Cup ile mwisho kabisa ile tutakapocheza na atakayekuwa amechukua Confederation Cup, au ni mapenzi ya Mungu, lakini sisi kidogo nusu finali. Hivi hivi tukiwa hatuna furaha watu wanaposema.
Leo sasa amna ngapi ngapi leo?
Haja jamaa wapungue 4.
4.
Ya 4.
Nani anaanza?
Bareke anaingia kambani kama kawaida. Namuona Miquissone anapata goli leo. Miquissone leo anapata goli. Mwamba wa Lusaka simwachi.
Vipi, unampa asilimia ngapi golikipa ambaye ameanza mechi za ligi kuu akiaminiwa akitoka na clean sheet mechi ya Coastal Union, Ayubu Lekrebo katika mchezo wa leo?
Bahati nzuri hata magoli aliyofungwa kule
Genini.
ugenini, kule Zambia, ilikuwa ni magoli ambayo ni hatua za kimchezo ambapo ilitokana na makosa kidogo tuliyoyafanya. Lakini ni kipa mzuri, ni kipa ambaye anaonyesha kwamba mbele kuna mwanga. Ni kipa ambaye amecheza hizi hatua kwa mwaka jana akiwa na FAR Rabat. Kwa hiyo ni kipa ambaye tunamwamini, ni kipa ambaye anaendelea kuwa katika consistency ya mchezo, na kwa Simba amefika mahali salama, kuna fence ya umeme pale. Leo anaweza akacheza Kennedy Juma. Tunajua Enoch Inonga ni majeruhi, lakini yule kipa yuko katika mikono salama. Hata yeye tunaamini goli letu liko analiweka katika ulinzi mzuri tu. Kwa magoli aliyowahi kuconcede kule ugenini, ilikuwa ni katika makosa tu ya mchezo ambao kila mtu anaweza akakubali. And you can see hata Onana wa Manchester United alifunga goli namna ile ile. Kwa hiyo ni magoli ambayo yanatokea ulimwenguni kote, wala sio ajabu.
Hivi jana wenzenu wamesherehekea kutinga hatua makundi wakienda na hamasa ya Aziz Ki Day. Mnyama leo mnaenda na hamasa gani?
Hamasa yetu sisi ni Simba, Sisi ni taifa kubwa, sisi hamasa yetu ni moja tu.
Simba.
Unyama ni mwingi brother. Unyama ni mwingi kinyama. Si unatuona? Angalia sura nyuma hapo. Zote ziko vizuri. Kwa hiyo unyama ni mwingi yani. Kwa sisi hamasa yetu ni moja. Unyama mwingi.
Shukrani sana.
Asante brother.
Yes bana, walikuwa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi akitoka Ubungo Riverside, wameweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo, kubwa zaidi wakisema unyama ni mwingi, lakini pia wana imani leo basi Simba inakwenda kuingia hatua makundi na kusonga hatua inayofuata michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Je, ni Simba ama ni Power Dynamos? Nasema dakika 90 na ndiye mhukumu na hakimu katika mchezo wa leo. Mimi ni Thomas na michezo wako Liwate Super Defender, unaweza kuniita official Mtamsuluaji kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana kama hivyo, lakini kwenye kurasa rasmi kule Instagram, Facebook, Twitter napatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Mashabiki wa Simba wanasema unyama ni mwingi, makundi kwao imekuwa sio tatizo dogo.